Bongo, nyumbani kwanza.
Ya chumvi. Huyu anayevaa suti. Mbona suti yake inang'aa hivi kweli? Anatumia maji ya chumvi yeye? Mzee, maji ya chumvi na bili unatubambikizia.
Na asante sana Mheshimiwa Mwenezi. CCM oye!
Muda wenyewe umeisha, twende haraka tu mzee.
Ni kweli swala la bili tumeanza kufunga prepaid meter. Mpaka sasa tumeshafunga prepaid meter 300, tumeanza na taasisi za serikali, lakini tumeliona kwamba
Kwa nini mnaanza na za kwenu?
ni kweli tumeona tuanze kwa sababu ilikuwa ni pilot study. Tusiende moja kwa moja kwa mwananchi kwa kutena muibia.
Kwa hiyo nyinyi serikali mnaweza kuibia.
Ndio angalau tuanza tukaangalia nini kinachoendelea kuliko kuanza kwa mwananchi direct. Alafu nimeunda kamati imeanza kupita nyumba kwa nyumba kukagua, kwa sababu maji yalivyoingia saa nyingine unakuta miundombinu ni mibovu. Kwa hiyo kuna kikosi kimeanza kupita nyumba kwa nyumba, lakini mwaulize vitambulisho kuweza kuangalia kama bili ni kubwa, maybe inasababishwa na uvujaji, lakini maambia wavae vitambulisho. Sawa.
Mheshimiwa Waziri.
Halo. Naam mkuu.
Habari yako? Halo?
Naam mkuu.
Mheshimiwa Waziri, habari yako?
Naendelea vizuri mkuu wangu, na wewe na kazi?
Salama, niko Arusha hapa kwenye mkutano wa hadhara.
Naam.
Wananchi wametoa kilio chao kwamba bili za maji hakika hazilipiki, lakini maji yenyewe wanaolipishwa kwa bili kubwa ni maji ya chumvi.
Naam.
Mtu wako wa maji amesema wameanza kufunga zile mita mpya 500 kwenye taasisi za serikali.
Prepaid. Naam.
Maswali yangu madogo tu mawili. La kwanza, lini mtakamilisha mita za prepaid kuhakikisha wananchi wanaondokana na usumbufu wa kubambikiziwa bili?
Naam.
La pili, lini mtatupa maji ya uhakika Arusha, tuondokane na kutumia maji ya chumvi yanayohatarisha afya na kuharibu nguo zetu tulizonunua kwa gharama kubwa?
Sawa. Mheshimiwa Mwenezi, kwanza ni kushukuru sana, lakini kubwa ni haki ya mwananchi kupatiwa maji, lakini mwananchi naye asisahau ana wajibu wa kulipia maji. Lakini katika hilo eneo la kulipa bili ya maji, lazima bili anolipa mwananchi isiwe bambikizi. Kwa hiyo kwa hapo eneo la Arusha, hiyo changamoto kwa kuwa tumeipata, na sisi kama Wizara ya Maji tukasema lazima wizara ibadilike, lazima twende katika eneo la prepaid meter, kwa maana tuwe na mita ya luku ya maji. Mwananchi analipa kile alichotumia. Kama mwananchi amelipa 10,000 atatumia maji 10,000, 10,000 yake imeisha, hakutokuwa na tatizo. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Maji na watendaji na mamlaka zetu lazima mabadilika na tuende katika uelekeo huo, na tumekwisha anza.
ST Bongo, nyumbani kwanza.